Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Yosh Testimony TV. Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena aliyetupa neema ya kujifunza neno lake kutoka kitabu cha Yohana. Ni mwendelezo wa mafundisho mbalimbali, lakini fundisho ambalo ninafundisha ni kitabu cha Injili ya Yohana. Tumeanza sura ya kwanza na sasa tuko sura ya 4. Kipindi kilichopita tumejifunza Yohana 1 mpaka mstari wa 12, na leo nitaweka msisitizo Yohana 1 mstari wa 13 na 14. Kutoka Yerusalemu Uyahudi kwenda Galilaya, na katikati hapa akakutana na mwanamama Msamaria ambaye akamwambia, nipe maji ninywe. Na nikasema kidogo kwa nini hawa Wasamaria walikuwa wachangamani na Wayahudi. Kaelezea habari hiyo na historia ya kitabu cha Mwanzo 33 na kitabu cha Yoshua kuonyesha kwa nini hawa Wasamaria walikuwa hawachangamani na Wayahudi. Unaweza kunifuatilia kipindi kilichopita, utapata habari hizi za Wasamaria. Lakini leo nataka niweke msingi au msisitizo mkubwa katika maji ya uzima ambao Yesu aliyazungumzia hapa, ambayo ndiyo amebeba kiini cha habari nzima cha Yohana sura ya 4. Na mstari hiyo unaweza kuanzia mstari wa 10, lakini nitasoma leo mstari wa 13 na 14. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchem ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Mstari wa 15, yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mmeo. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 19, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona kuwa wewe unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema kuwa Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akajibu akamwambia, mama, umesadiki, saa inakuja na saa yaja ambao hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Kipindi kijacho tutakuja kuweka msingi na mwendelezo wa kuabudu, lakini leo nataka niweke msingi katika maji yaliyo hai, maji ya uzima ambao Yesu alikuwa anasema katika mistari hii tuliyosoma. Kama nilivyosema kipindi kilichopita, Yesu amekutana na yule mama na ametumia fursa ya maji kuwaweza kuwafikia Wasamaria. Mazungumzo haya ya maji, nipe maji ninywe, nipe maji ya uzima, yanafungua mlango wa Yesu kuongea na Wasamaria. Nilikwambia hata kwenye somo lililopita kitabu cha Luka 19, Yesu akiwa amekaza macho kuelekea Yerusalemu akawatuma wajumbe kuambia wapite Samaria, lakini watu wa Samaria hawakuweza kupokea habari njema, na wanafunzi wa Yesu akamwambia Yesu, unaonaje tutume moto tuweze kuteketeza huu mji wa Samaria? Yesu akawajibu akawaambia, hapana, sijaja kuhukumu, sijaja kuangamiza, bali nimekuja kuokoa. Hivyo sasa kitabu cha Yohana kinakuja kuonyesha mpango wa Yesu na njia Yesu aliyotumia kuwafikia Wasamaria, na mwishoni tutakuja kuona huyu mama Msamaria anaenda kuwahubiria Wasamaria na kuambia habari njema kwamba nimekutana na Masihi Yesu Kristo aliyetabiriwa. Hivyo Yesu anaanza kuongea na huyu mama Msamaria kuhusu maji, na katika mazungumzo hayo anakuja kuleta somo, au anakuja kuleta ufunuo, anakuja kutoa mwongozo na jambo kubwa la maji yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya maji nimekuja kuona kitabu cha Isaya pia. Isaya anatabiri kuhusu maji katika Isaya 12 mstari wa 3. Biblia inasema, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu.
Na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liiteni jina la Bwana, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina la Bwana limetukuka. Mstari huu Isaya anatabiri, anasema basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Na Yesu anakuja kuonyesha hapa maji ambayo yanakuja kuchotwa, ambayo maji haya hayawi maji ya kawaida, hayawi maji ambayo ya kuteka kwenda kuogea, kwenda kuteka kunywa. Anakuja kuonyesha kwamba kuna maji ya uzima yanayoingia ndani ya mtu. Na huyu mama Msamaria anasema, Yesu, nipe hayo maji ninywe ili nisije kuteka maji hapa tena. Na Yesu anasema ukichota maji yangu hautaona kiu kamwe. Sasa Isaya anakuja kuona haya maji yanayochotwa katika kisima hiki cha wokovu. Na leo nakuja kusema habari njema ya maji ya uzima ambayo yanachotwa katika hiki kisima cha wokovu. Yesu mwenyewe pia alisema, anakuja kusema tena kuhusu maji. Yohana 7:37. Biblia inasema maneno haya: hata siku ya mwisho, siku ile kubwa, sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema kwa habari ya Roho Mtakatifu, ambaye wale waaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Yesu anakuja kuongea jambo hili kwa mama Msamaria kwamba sikiliza, unipe maji, lakini mimi nitakupa maji ya uzima. Na anamwambia hapa mstari wa 14, walakini yote atakayekunywa maji haya nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika ya uzima. Ambayo sura ya 7 anasema hivi, siku ile Yesu akapaza sauti, yoyote mwenye kiu aje anywe maji kwangu. Na Isaya anasema hivi, sauti itasikika, sauti ya furaha ya wokovu itasikika katika kisima kile cha uzima, kisima cha wokovu. Ina maana gani? Yesu anatangaza wokovu kuwa ni ushindi, wokovu ni uzima, wokovu una kazi ya kukata kiu. Bwana Yesu asifiwe. Kiu ya tamaa, kiu ya vitu vibaya, wokovu una uwezo wa kukata. Wokovu unakupa bubujiko, wokovu unakupa mwanzo mpya, wokovu unakupa jambo jipya ndani yako. Na habari ya wokovu na kunywa maji haya ya uzima si jambo la mara moja tu, kwamba unakunywa leo na baada ya kunywa ndo tayari. Hapana, hili ni jambo la endelevu. Kisima cha wokovu kipo tayari, maji ya uzima yako tayari. Kazi ambayo anatakiwa mtu wewe kila siku kunywa maji ya wokovu. Yesu akasema, akapaza sauti kwamba kila aniaminie mimi aje anywe maji ya uzima. Na jambo hilo alilimaanisha kwamba Roho Mtakatifu anakuja ndani ya mtu, anampa uzima wa milele, anampa mwanzo mpya, anakuja kumpa bubujiko mpya. Chini yake Yesu anaunganisha habari za maji na habari za huyu mama ambaye anakuja kumuuliza swali hili kwamba je, mstari wa 16, Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje hapa. Yule mwanamke akajibu akamwambia, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano. Yesu anaunganisha stori hii ya maji ya uzima na hii, ana connect na stori hii, habari hii ya wanaume, ya mume, na yule mwanamke anajibu sina mume. Yesu anamwambia umesema vyema kwa sababu una waume watano. Ina maana gani? Yesu hakuja kuonyesha haya maji ya uzima ambayo anampa yana uwezo wa kukata kiu. Kiu moja hapo anakuja kuonyesha ni kiu ya dhambi. Huyu mwanamama alikuwa na waume watano. Ina maana mwanaume wa kwanza hakumtosheleza, mwanaume wa pili pia hakumtosheleza, akaongeza na wanne, akafikisha watano.
Utoshelevu haukupatikana ndani ya huyu mwanamama. Yesu anakuja kuonyesha kwamba hivi, nikija kukupa haya maji ya uzima yatakata kiu. Inachomaanisha huyu mwanamke labda alimaanisha kiu ya maji ya kawaida, kiu ya maji labda ya kunywa, au maji hata kuja kuchota tena maji ya kuoshea vyombo. Lakini Yesu alikuwa anamaanisha kuna jambo la kiroho analotaka lizaliwe ndani ya huyu mtu. Na hili jambo la kiroho ni jambo ambalo linakatisha mambo ya kale, mambo ya hatima mbaya, mambo ya kidunia, mambo ambayo hayana utoshelevu kidunia, yanakuja kutoshelezwa na maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Maji ya uzima yanakuja kutosheleza kiu ya huyu mwanamke. Isaya sura ya 12 tumesoma mstari ule wa 3. Biblia imesema wazi kwamba basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Kwa furaha inamaanisha nini? Kuna mambo ambayo yanaweza kuwa yanakupa furaha. Inawezekana mwanamke yule mume wa kwanza, wa pili, wa tatu alikuwa anampa furaha, lakini labda furaha ilikuwa toshelezi, akaongeza mume wa nne. Furaha ikutosheleza, akaongeza mume wa tano. Lakini Biblia inasema kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Inamaanisha wokovu inakuja kuleta solution ya kiu ya dhambi. Wokovu inaleta utoshelevu ndani ya mtu. Wokovu inaleta mwanzo mpya ndani ya mtu. Ndio maana Yesu akasema hivi, sitawaacha ninyi yatima, nitakuja kwenu, nitawapa msaidizi atakaa kwenu. Kwa nini akae kwetu? Kwa sababu ya utoshelevu, kwa sababu ya hatima mpya, kwa sababu ya mwanzo mpya, kwa sababu ya maisha katika Kristo ambayo yanatakiwa yayo yana utoshelevu. Mara nyingi nimesema, inawezekana umekuwa mwanadamu ambaye hautosheki. Unahisi soda haikutoshi, unahisi fedha hazikutoshi, unahisi mali ulizonazo hazikutoshi. Unaanza kuingia katika pombe, unaingia katika mambo mabaya, unaingia katika ulevi, unaingia katika uvutaji bangi. Hayo yote yanakupelekea kwa sababu mwanadamu hauna utoshelevu. Lakini siku ya leo ninakukumbusha kwamba huyu Yesu analeta utoshelevu. Maji yake ambayo anamwambia mwanamke ni maji yanayoleta utoshelevu, maji yanayoleta uzima milele, maji yanayoleta mwanzo mpya, maji yanayoleta mwangaza mpya, maji yanayoleta hatua mpya ndani ya maisha yako. Hivyo leo nakukumbusha, upokee wokovu, upokee mwanzo mpya, upokee bubujiko. Sasa kitabu cha Isaya anasema kwa furaha mtateka maji katika kisima cha wokovu. Kitu cha tofauti kinachotenganisha wokovu na vitu vingine, ndani ya wokovu kuna furaha, kuna utoshelevu, kuna amani, kuna ushindi, kuna mwanzo upya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 17. Sasa hii utakata maana sikuandaa kompyuta yangu hapo muda toshi. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: hawa ni visima visivyo na maji na mawingu yachukuliwayo na tufani, ambayo weusi wa giza ni akiba waliowekewa. Maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi na tamaa za mwili, na kwa ufisadi huwahadaa watu walioanza kuwakimbia wale walioenenda katika udanganyifu, wakiwaahidi uhuru, nao wenyewe ni watumwa na uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtu wa mtu yule. Hapa mwishoni anakuja kuonyesha Petro visima vya uharibifu, visima visivyo na maji, visima vikavu. Ni watu wenye kiburi, watu wenye tamaa, watu ambao hawana mwenendo. Lakini Isaya anakuambia uteke maji katika visima vya wokovu. Na hivi visima vya wokovu ni visima ambavyo havina mambo ya kidunia, havina tamaa, havina kiburi, havina vitu vibaya.
Hivyo leo nakushauri mpendwa, ufanye shauri, ufuate hivi visima vya wokovu ambavyo Yesu alivisema kwenye kitabu cha Yohana 4 kwamba wewe mama ukiniamini mimi, mito ya maji ya chemchemi ya uzima yatatoka ndani mwako. Hivyo hautaishi katika maisha ya tamaa, maisha ya dhambi, maisha ya giza, maisha ya uharibifu sana. Kitabu cha Petro wa pili sura hii ya pili tuliyosoma, watu ambao wana visima vya giza, visima visivyo na maji, visima vyenye uharibifu, watu wanaotenda matendo mabaya, watu wenye kiburi, wenye tamaa za mwili, wenye ufisadi, wenye uhadaa, wasio na mambo mazuri. Hawa watu watakuwa kila siku wenye shida, kila siku wenye tamaa, kila siku wanatamani vitu ambavyo hawatafikia. Lakini Yesu anasema na kumwambia yule mama Msamaria, mtu yeyote atakayekunywa maji ya uzima atakayompa ndani mwake, chemchemi ya uzima itatoka ndani yake, chemchemi ya uzima itabubujika. Na Yohana 7 anasema hiyo chemchemi alimaanisha kwamba Roho Mtakatifu. Hivyo mtu unapookoka, ukinywa maji ya uzima wa wokovu, Roho Mtakatifu anaingia ndani mwako, unafanyika kiumbe kipya. Ya kale yanapita, yanaanza kuwa mapya. Roho Mtakatifu anafanya kitu cha tofauti, anakupa bubujiko jipya, anakupa mwongozo mpya, anakupa furaha mpya, anakupa amani mpya. Hivyo ndugu yangu, nakupa shauri hili kwa mafundisho haya, ni vyema ufanye maamuzi sahihi wa kumfuata Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Chemchemi ya uzima ya furaha ya wokovu itabubujika ndani mwako, utakuwa kiumbe kipya. Ya kale yatapita, yatakuwa mapya. Roho Mtakatifu ataweka bubujiko, ataleta hatima mpya, ataleta mwanzo mpya. Na kuanzia leo ukikiri Yesu, na kama namkiri Yesu, mambo ya dhambi na mambo ya dunia hatakuwa na nafasi kwako, utakuwa mwana. Hivyo ninapomaliza, napenda kuombea toba. Kama Yesu Kristo, Yesu ataingia ndani mwako, utafanyika kiumbe kipya tangu sasa. Naomba ufuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninakuamini Yesu kwamba unaweza kuokoa na unaweza kubadilisha. Nakuja mbele zako Yesu, unifanye mwanao. Weka bubujiko ndani yangu na chemchemi ya uzima ikaingie ndani mwangu, ikaweke tumaini jipya, ikaweke furaha mpya. Tangu sasa nimeokoka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi huyu na wote waliosikia neno lako. Naomba neno lako likaote, likachipuke, likaokue. Kila mmoja mmoja aliyosikia maneno haya akaweze kufuatisha maneno yako na kupata bubujiko la kweli ambao ni uzima milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpe nguvu ya kushinda dhambi, mpe nguvu ya kushinda dunia, mpe nguvu ya kushinda tamaa na uharibifu wote. Yoyote anayekujia kwako Bwana, hutamtupa kamwe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.